Ongea kwa habari ya tengeneza maisha yako, weka utaratibu. Unalikumbuka hili somo?
Amen.
Tengeneza maisha yako na uweke utaratibu. Na nikakueleza ya kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kiingereza nasema he is a God of order. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anafata mtiririko ambao amejiwekea yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe hawezi kuvunja neno lake, hawezi kupingana na neno lake. Na Biblia inasema ameikuza ahadi yake kuliko hata jina lake, na ahadi yake ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni Mungu wa utaratibu, anaishi kufuatana na vile ambavyo amejiwekea yeye mwenyewe.
Hallelujah.
Nikakwambia ili Mungu adhihirike katika maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida, lazima na wewe ujifunze kwenda na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuweka vitu vya kwanza kuwa vya kwanza, vitu muhimu kuvipa umuhimu, vipaumbele vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Malengo yako. Kwa hivi vitu vitakusaidia ili kuweza kutembea na kasi moja na Mungu, ili kuweza kufanya kwa namna moja na Mungu. Unajua Biblia inasema hivi, watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanyaje?
Wamepatana.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yuko ndani yetu, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
Hallelujah.
Unaelewa, isipokuwa yeye hawezi kuja katika njia yako, ila wewe unatakiwa uende katika namna zake. Isipokuwa umejifunza kujipatanisha naye, isipokuwa umejifunza kutembea kwa utaratibu wake, hautauona uzuri wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wiki iliyopita tulimeja zaidi katika maisha binafsi, katika maeneo binafsi, namna ambavyo unatakiwa kuweka utaratibu. Pangilia maisha yako, ratiba zako, weka vipaumbele, weka mkazo, mambo ya msingi yawe ya msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulianza kusoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 40, kama unakumbuka. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 40. Wakorintho wa kwanza 14 mstari ule wa 40, na neno la Mungu linasema, lakini mambo.
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Naomba tena usome vizuri. Anasema lakini,
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
soma tena ukimwangalia jirani yako mwambie mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna mfumo unaeleweka katika maisha yako.
Hallelujah.
Kwa mfano wengi hapa hamjui kesho mtafanya nini. Mnasubiria hiyo kesho ikifika, na shetani atakupa ratiba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hamjui Jumanne itakuwaje, vyovyote vile utakavyoamka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri?
Hallelujah.
Lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kupangilia siku yako, akusaidie kupangilia nyakati zako, utashangaa output yako, matokeo utakayokuwa nayo. Mambo yote yatendeke kwa nini?
Kwa uzuri na kwa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwa ajili ya mtu binafsi, lakini kama kanisa, kama nyumba ya Mungu, napo kuna utaratibu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutameja zaidi katika utaratibu kwenye nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Hebu sema utaratibu kwenye nyumba ya Mungu.
Utaratibu kwenye nyumba ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 18. Mathayo 16 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, nakuambia nami nakuambia,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Okay, naomba tusome wote kwa pamoja. Hata kama huna Biblia, angalia kwa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nami nakuambia.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Turudie tena, nami
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda.
Hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema nakuambia wewe ndio Petro. Alafu kuna kitu anaongea. Anasema nami juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hapa anasema na milango ya kuzimu haitaifanyaje?
Haitalishinda.
Haitalishinda. Kama watu wa Mungu tumeitwa katika nyumba ya Mungu, tumeitwa katika kanisa la Mungu, na Yesu anatoa maelekezo wazi wazi ya kwamba ni kanisa lake. Hebu sema ni kanisa lake.
Ni kanisa lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema na yeye ndiye anayefanyaje? Hatujasoma vizuri. Yeye ndiye anayefanyaje?
Anayelijenga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tumeitwa katika kanisa la Kristo, na sasa tumekuwa sehemu ya nyumba ya Mungu, tumekuwa sehemu ya kanisa la Kristo.
Haleluya.
Halafu anasema kwa sababu tumekuwa, yeye pia ndiye mjenzi. Anasema nami nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitafanyaje?
Haitalishinda.
Haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana yake nyepesi tu. Nikija mimi kwako, nyumbani kwako, inabidi nifate utaratibu wa nyumba yako. Si unanisikia vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yaani kikawaida tu kabisa, ninapokuja katika nyumba yako ni lazima nifate utaratibu katika nini? Nyumba yako. Mwepesi tu. Ukifika mlangoni ukuta mwenye nyumba anavua viatu, wewe huwezi ukaingia na viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu ndio utaratibu alioweka. Kwa Yesu anaposema nitalijenga kanisa langu, maana yake ni kwa namna yake, ni kwa utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa mpangilio wake. Kwa kuna mfumo fulani anao wa kulijenga kanisa lake. Kuna namna fulani anayo ambayo neno lake linafunua hiyo namna, jinsi kanisa lake linavyojengwa, jinsi kanisa lake linavyopaswa kuwa. Na mimi nikiwepo katika nyumba ya Mungu, ninapaswa nielewe, ninapaswa nifate ile namna, la sivyo nitakuwa kikwazo, la sivyo nitakuwa nabomoa badala ya kujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Na kwa nini tunajifunza? Ndio maana nasema mimi nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitafanyeje?
Haitalishinda.
Haitalishinda. Manake yeyote yule ambaye halijengi kanisa lake, yeyote yule ambaye haendi katika namna zake, anapingana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na tayari yupo katika nafasi ya kushindwa. Wiki iliyopita tulisoma neno ambalo mtumishi wa Mungu Paulo anawaambia Wathesalonike, anasema nawasihi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mjitenge na mtu yeyote asiyenenda katika nini?
Utaratibu.
Utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu iko namna. Ngoja tuangalie neno tena zaidi. Kitabu kile cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ile ya 3 mstari ule wa 15. Neno la Mungu linasema, lakini
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda. Hebu sema kuna namna ya kuenenda.
Kuna namna ya kuenenda.
Na hiyo namna sio pendekezo. Umeona? Anasema iwapasavyo. Sema inanipasa.
Inanipasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema iwapasavyo kuenenda katika nini? Nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Sema kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli.
Kanisa la Mungu ni nguzo na msingi wa kweli.
Kwa anasema jinsi wapasavyo kuenenda. Maana yake sio swala la kujadili. Ni kama vile ambavyo ukifika jeshini hauleti wewe mawazo ukasema kwamba jamani, mimi naona saizi tusiamke saa 10, tuwe tunaamka saa 2:30. Bwana Yesu asifiwe. Mradi uko pale utaendana na mazingira, yani itakupasa uendane na mazingira, la sivyo jeshi litakufanya namna mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Rafiki yangu wakati tunasoma alikuwa ananiambia, alikuwa anasoma shule ya jeshi ile Makongo. Anasema unapofika tu pale ile eneo la shule ya jeshi, sio kwamba wao ni wanajeshi, lakini shule iko maeneo ya jeshi. Hawezi ukawa unatembea tu hivi. Yaani muda wote unatakiwa uwe mchaka mchaka. Mnatembea mnapiga story eneo la jeshi. Haiwezekani. Anasema mkikutwa mtaambiwa haya, push up 50 50 hapo haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jinsi iwapasavyo. Sema kuna namna inanipasa kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Kuna namna inanipasa kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Mwangalie jirani yako, mwambie ndugu, kuna namna unapaswa kuenenda.
Ndugu, kuna namna unapaswa kuenenda.
Na neno la Mungu linatuonyesha.
Na neno la Mungu linatuonyesha.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia? Kwa kuna utaratibu binafsi. Na tunapoongelea nyumba ya Mungu au kanisa la Mungu, kwanza tunaongelea mtu binafsi kama kanisa, ya kwamba wewe ni kanisa la Mungu, kwa sababu Mungu anaishi ndani yako. Madhabahu ya Mungu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umekuwa hekalu la Mungu. Paulo anasema miili yenu ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitoka katika level ya binafsi, unapokuja katika mkusanyiko kama huu, hili nalo linaitwa nini?
Haleluya.
Kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kusanyiko la mahali ni kanisa la Mungu pia. Kwa sisi sote tu viungo wa ule mwili wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Na tatu ni jengo, ambalo hili sehemu ambayo tunafanyia ibada. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikia?
Haleluya.
Kwa kuna namna yake. Kanisa sio tu kwamba ni taasisi. Sio taasisi kanisa. Au sio kikundi. Unaweza ukatuona hapa ukasema basi hiki kinafanana na kikundi fulani ambacho tunacho kule. Kikundi cha Kikoba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa sababu tunakusanyikaga tunakaa vile kama tunavyokaa. Hapana. Mwambie jirani yako hapana.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni sehemu tofauti.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kanisa la Mungu ni sehemu tofauti. Na kuna namna usipokaa hautaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautaona ile namna ambayo Mungu alikusudia katika maisha yako. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtu ananisikia vizuri?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wewe nikupe mifano kadhaa. Wakorinto, tuangalie Warumi sura ile ya 16 mstari ule wa 17. Kitabu kile cha Warumi 16 mstari ule wa 17. Warumi 16:17.
Neno la Mungu linasema ndugu zangu,
Ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao.
Mstari unaofuata 18 anasema kwa sababu
Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitna na mambo ya kukwaza kinyume na nini? Na mafundisho mliojifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema kwa sababu, anasema mkajiepushe nao. Hebu sema nikajiepushe nao.
Nikajiepushe nao.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mkajiepushe nao kwa sababu watu wa hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema watu wa jinsi hiyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Ngoja nikueleze. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaposema watu wanaoleta fitna, fitna maana yake nini? Migawanyiko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Watu ambao wanasababisha ndugu watengane, watu wanaoleta vikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa neno linasema mjiepushe na hao watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nikwambie kwa nini hii ni muhimu sana. Unajua Yesu Kristo alipokuwepo duniani aliombea kanisa. Ukisoma Yohana sura ile ya 17, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema akaanza kuliombea kanisa. Na mmoja wapo ya maombi aliomba, alisema Baba, hawa watu wawe na nini?
Na umoja.
Hata huo mstari tufahamu. Aliomba, alisema naomba hawa watu wawe na umoja kama vile sisi tulivyo na nini?
Na umoja.
Na umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Hawa watu wawe na nini? Na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Umoja.
Sasa kwa namna yoyote ile, mtu ambaye ana distort au anajaribu kuondoa hali ya umoja, hali ya kufanya kwa pamoja, anajaribu kuondoa mfanano katika nyumba ya Mungu, hafanyi kazi ya Yesu Kristo, hamtumikii Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Mtu yeyote ambaye ni mchonganishi, mpelekaji wa maneno kutoka hapa kwenda pale, kutoka pale kwenda pale, akijaribu kuonyesha fulani ni mbaya, fulani hafai, analeta migawanyiko. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mfano tu, hata kama neno linakuhusu, lakini ni Bwana anakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema ninapona.
Ninapona.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri?
Haleluya.
Sasa inapotokea mtu wa namna hii, sikiliza, Yesu anasema mimi nitalijenga kanisa langu. Sawa? Na malango ya kuzimu hayatafanyaje? Hatalishinda. Kwa wanapolijenga kanisa lake, analijenga katika namna liwe na umoja, kwamba kanisa liendelee kwa pamoja, lishinde kwa pamoja, isiwepo na migawanyiko yoyote. Lakini akatokea mtu ambaye amekubali kutumiwa na adui, akawa ni chanzo cha migawanyiko. Unajua hata katika kanisa la mwanzo kulitokea migawanyiko. Ndio maana Paulo akasema hakuna mtu hapa, kuna watu wakasema sisi ni wa Petro, sisi ni wa Paulo, sisi ni wa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Paulo akasema ninyi ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema msijisifie wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Kwa yeyote yule ambaye anajaribu kuondoa ile hali ambayo Bwana ameifanya, ile kazi ambayo Bwana ameifanya. Maana yake anashindana na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtu wa namna hiyo hatafurahia wokovu wake. Hatafurahia wokovu wake. Kuna namna hatatimilika ndani yake. Lile pendo la Mungu halitatimilika ndani yake. Ile furaha ya Roho Mtakatifu ya asili haitatimilika ndani yake. Kwa sababu yuko tayari anashindana na kusudi la Mungu. Sema nijiepushe naye.
Nijiepushe naye.
Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia Biblia inavyosema, sio kwamba ukae useme mimi huwa namsikiliza tu.
Haleluya.
Jiepushe naye. Amen.
Amen.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Ufanyeje?
Jiepushe naye.
Jiepushe naye. Kwa sababu anataka akulete katika upande alioko ambao ni wa kushindana na Bwana. Na wewe hautakiwi kuwepo huko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Kwa anasema watu wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu watu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuangalie mstari huu tena. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 17. Najua nimekwambia neno la Mungu linatupa utaratibu wa jinsi gani ya kuenenda katika nyumba ya Mungu, jinsi gani ya kufanya mambo katika ufalme wa Mungu. Luka sura ile ya 17 mstari wa kwanza, tusome kuanzia mstari ule wa kwanza. Luka 17 mstari ule wa kwanza anasema, akawaambia
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa, mwonye, akitubu, msamehe. Na kama akikukosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi. Unaona, anawafundisha wanafunzi wake, sio tu makutano, anaongea na nini? Na wanafunzi wake.
Wanafunzi.
Anawaambia makwazo hayana budi kuja, ila ole wake ambaye anakuja kwa sababu yake. Anasema ingemfaa mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake. Tuko katika nyakati hizi hatujui jiwe la kusagia lipoje, lakini ukilisikia linatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ushawahi kuyaona yale mawe ya Mwanza yale? Sasa majiwe ya kusagia yanakuwaga ya ukubwa vile. Sasa fikiria limefungwa shingoni mwako. Ni kubwa. Hauwezi ukalinyakua peke yako, hata watu 10 inawezekana msilinyakue. Wanasema ingemfaa mtu huyo jiwe la kusagia angefungwa shingoni mwake kuliko kumkosesha mdogo mmoja wadogo hao. Alafu anasema jilindeni. Hebu sema nijilinde.
Nijilinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kama ndugu yako akikosa mwonye. Ndugu yako akikosa nini? Mwonye, sio umtangaze.
Mwonye.
Ndugu yako akikukosa, mwangalie jirani yako, mwambie ukinikosa nitakuonya.
Mwonye. Ukinikosa nitakuonya.
Na wewe Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio fulani unamuona yule, yani hamna kitu, usimuone pale vile, kanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa yule anatoka pale, kila kimuona fulani anamwangalia, huyu ndo aliyomfanyia yule hivi na hivi na hivi. Jamani, anasema wokovu, unaona taratibu umeleta migawanyiko, na tayari unajiweka katika nafasi ya kushindana na kusudi la Mungu. Kwa sababu Yesu anataka kulijenga kanisa, anataka upendo uzidi, amani izidi katika kanisa.
Lakini wewe unasimama kinyume tayari. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Anasema jilindeni, kwa sababu yanapotokea hayo yote, adui ndiye anayeleta mitafaruku. Nisikilize vizuri, ni adui ndiye anayeleta nini?
Mitafaruku.
Mitafaruku. Usifikirie kwamba mtu kama mtu huwa anaamua kusababisha kuleta mitafaruku au migawanyiko. Ni adui. Na Biblia inasema hatukosi kuzijua fikra za adui. Ndio anasema jilinde, sema nijilinde.
Nijilinde.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri eh?
Haleluya.
Hebu tabasamu kidogo. Aha. Tabasamu ni afya, wala haikugharimu. Anasema ndugu yako akikukosa mwonye. Kwa anawafundisha namna ya kuishi katika nyumba ya Mungu. Alafu anaendelea, hata kama akikukosa nini? Mara 7 katika siku
Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema akirudi kwako msamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hii inaleta nini? Inaleta harmony, inaleta amani, inaleta furaha, inaleta ushirika kati ya ndugu na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nguvu ya kanisa ni umoja uliopo katika kanisa. Nisikilize vizuri kabisa. Nguvu ya kanisa ni umoja, sio wingi wa watu. Unajua tena sio tu kanisa, chochote kile ambacho kinafanyika kwa umoja kina nguvu kuliko chochote kile. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukisoma wale watu walikuwa wanaujenga mnara ule wa Babeli, Mungu alipoangalia aliona hao watu wana nini? Wana umoja. Anasema wana lugha moja, wamekusudia jambo moja, hakuna wa kuwazuia. Sikiza, Mungu anasema hakuna wa kuwazuia, manake lazima watatimiza kwa sababu ya umoja. Kwa Mungu anasema ili tuwazuie hao, tuwagawanye. Tunawagawanyaje? Kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaenda pale akawachafulia lugha.
Haleluya.
Kimasai kikaanzia pale. Sasa kukawa na lugha ngongano. Fikiria Masai na Mchina au na Mzungu, wao wakae pamoja, haiwezekani. Kwa hiyo Biblia inasema watu ndipo wakaanza kutawanyika ulimwenguni kote, na ndicho anachokifanya adui. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Analeta mgongano wa lugha, mpishano wa lugha ndani ya watu wa Mungu. Huyu anaongea hiki, huyu anatafsiri hivi. Sasa kwa sababu anatafsiri hivi hamwambii, anaenda fulani kaniambia hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anajaribu kumvuta huyu aliyemwambia aje upande wake na amuonyeshe kwamba yule ni mbaya, lakini sio nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sio namna ya kimungu. Angalia jirani yako mwambie, wewe sio namna ya kimungu. Unataka kuliharibu kanisa la Mungu, utaharibiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Sio namna ya kimungu. Kwa mnakuta wana praise ya mwelewani. Hao wanaongea hiki, wanaongea hiki. Ujue tayari kuna lugha zimechafuliwa, lugha ngongano. Come go. Huyu anasema tuje, huyu anasema twende. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Haleluya.
Anasema nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa mimi nataka niwe sehemu ya kulijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikuonyeshe mfano mwingine. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Sema ninajifunza vizuri na ninayafanyia kazi haya mambo ninayojifunza.
Haleluya. Najifunza vizuri na ninayafanyia kazi haya mambo ninayojifunza.
Una roho tofauti ndani yako. Siku moja Yesu alikuwa anataka kwenda sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo akawatuma wanafunzi wake wakaandae lile eneo. Walipofika kule wanafunzi wale wakakataa. Wale watu wakakataa kumpokea Yesu. Biblia inasema Yohana na Yakobo na baadhi ya wanafunzi wakamwambia, Bwana, hawa watu wanakukataa. Turuhusu tuite moto kama Elia wale waangamize. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yesu aliwaambia kitu ambacho mpaka leo bado najifunza. Anasema hamjui ni roho ya namna gani iliyoko ndani yenu. Biblia inasema akawakanya kwa ukali, akawakemea. Nyie sio hivyo. Hamjui ni roho ya namna gani iliyoko ndani yenu. Anambia mwana wa Adamu hakuja kuangamiza. Alikuja kufanyaje? Kuokoa. Anasema alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo mnataka moto wale hao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Inatupa tu kuelewa ya kwamba wakati Elia anaamuru ule moto kuwala wale watu, haikuwa Mungu anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hilo ni somo la siku nyingine. Lakini ni roho wa Mungu, sio wa kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Katika nyakati hizi yuko kwa ajili ya kuokoa, yuko kwa ajili ya kuponya, yuko kwa ajili ya kusaidia, kuinua, kuuisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa wewe ni mshirika wake au ni mpinzani wake? Mbona wange mnaongea kiuoga? Ni mshirika wake au ni mpinzani wake?
Mshirika wake.
Maneno unayoongea ni ya kuinua, ni ya kuua? Mawazo ulionayo juu ya watu wa Mungu ni ya kuwapiga na moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hamjui ni roho ya namna gani mlionayo ndani yenu. Tuangalie huu mstari ambao nataka tuangalie. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 12 tukianzia Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 tuma mstari ule wa 12 na wa 13. Anasema
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kwa kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na imani ninyi kwa ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hata tukisoma wa 14 anasema ndugu twawasihini.
Ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Oh, haleluya. Unaona, huu ni utaratibu katika nyumba ya Mungu. Unaainishwa. Anasema nataka mwatambue wale wanaojitabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika nini?
Bwana.
Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Anasema muwatambue. Hebu sema niwatambue.
Niwatambue.
Kuwatambua ni appreciate. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muwatambue. Kwa muwape namna fulani hivi wale wanaowasimamia. Maana yake viongozi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Wale wanaosimamia, anasema wanajitaabisha kwa ajili yenu. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema mwatambue. Alafu anasema mkawastahi. Hebu sema nikawastahi.
Nikawastahi.
Anasema mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
Kwa vile ambavyo wanafanya kwa niaba ya Bwana katika maisha yako. Anasema mkawastahi sana. Yaani kustahi maana yake nini? Maana ya kwanza ya kustahi ni kuwaheshimu, kutoa heshima. Kiingereza ni esteem them. Kwa ni kuwapa heshima. Anasema mkawaheshimu viongozi wenu, mkawaheshimu wale watu ambao wanafanya nini? Wanasimamia mambo yenu katika Bwana. Nitakueleza kitu cha kiroho ambacho nilijifunza katika hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana ya pili ya kustawi ni kukaa nao kwa adabu.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Ya kwanza nimekuambia ni kuheshimu. Maana ya kwanza ni kuwaheshimu. Lakini maana ya pili ni kuwa na adabu. Haleluya, haleluya. Kuwaheshimu, namna unavyoongea nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno unayoyatumia, vile unavyosimama. Unajua, kwa mfano akitokea hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuwaona hata kwenye video wale viongozi wanaosimama na rais huwa wanakuwaje? Ushawahi kumkuta mtu amekaa hivi? Ndio Samia huyo, na yuko mbele ya Samia amejishikilia hivi, au anatafuna kitu. Kwa nini unawakuta wako hivi? Ni heshima, ni adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maanake wanatambua ile nafasi alionayo, wanaheshimu ile nafasi alionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sasa na wewe jifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Jifunze kuheshimu wote ambao Mungu ameweka juu yako kukusimamia. Kwa sababu nilikwambia Mungu ni Mungu wa nini? Wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa nini?
Wa utaratibu.
Wa utaratibu. Wiki iliyopita nilikwambia pamoja Mungu alikuwa na kusudi wana wa Israeli watoke katika ile nchi ya Misri. Hakwenda tu na kumwambia Musa, waambie wenzio wafunge vizigo twende. Ambia nenda kwa Farao, mwambie awape ruhusa watu wangu. Maana anajua wale watu wako chini ya Farao, hata kama ni mwonezi wako chini ya nani? Ya Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hawezi tu kwenda kuwachomoa. Mungu anaheshimu mamlaka. Hebu fikiria, Mungu aliumba mbingu na nchi, anataka ruhusa ya kuwatoa watu wake kwa Farao. Na hawakutoka wana wa Israeli mpaka Farao aliposema jamani, sasa mwende, mpaka alipowapa ruhusa. Mungu anaheshimu oda, anaheshimu utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu.
Viongozi waliowekwa juu yako usibishane nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu.
Hata kama umemzidi umri, hata kama umemzidi pesa, hata kama umemzidi chochote kile, hata kama umemzidi kuomba. Kwa sababu Mungu haweki watu kwa sababu anaweza, ila anawawezesha watu ndipo anawaweka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wote mbona wazidi, wataniambia nini? Unapingana na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Siku moja nilikuwa Zemandalikrasta. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa katika sehemu fulani na mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa akawa sio tu akawa amepita, Akawa anakaribia lile eneo.
Hallelujah.
Sasa mimi ni mtu wa rohoni sana. Kwa hiyo nikaanza kuona badiliko linalotokea lile eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini baadaye akaja karibu na mimi sana. Namna iliyokuwa naisikia ndani yangu na mwili wangu ukabadilika, nikawa mpole na tafakari ule utukufu wa Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Manake nikanyenyekezwa na ule uwepo wa Mungu, yule mtu wa Mungu aliyokuwa anatembea nao. Halafu baadaye nikaanza kujifikiria, kuna watu wanafungua midomo yao kumsema mtu wa namna hii. Nikasema ole wangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kama uelewi mambo ya roho unaweza ukafanya chochote, lakini neno la Mungu linakupa kuongea hapo, linakupa kujifunza. Anasema muwastahi sana, mwende kwao kwa adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa Mungu ni Mungu wa utaratibu, na ameweka utaratibu huu katika nyumba ya Mungu. Sema nitaheshimu viongozi wangu.
Nitaheshimu viongozi.
Nitakaa nao kwa adabu.
Nitakaa nao Kwa adabu.
Siku moja nilikuwa namwombea mtu. Kwa nimemwombea, lakini kila nikiomba sioni matokeo. Niko nyumbani na tafakari, Roho wa Mungu akaniambia kitu. Akasema unajua yule uliyomwombea haamini kama Mungu anaweza kufanya kupitia wewe. Kwa sababu haamini hicho kitu, hakuoni kwa namna hiyo, hawezi kupata matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Ndio maana Yesu ilibidi amwambie mtu, unamwamini mwana wa Mungu, alafu ndipo afanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo anasema mkawastahi sana wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu, wale wanaoongoza. Sasa mimi sitaki kushindana na Mungu. Wewe unataka kushindana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna mtu anataka kushindana na Mungu hapa? Hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unajifunza neno la Mungu na unafanyia kazi. Unaanza kuchukua hatua. Hata kama wamesema kitu ambacho ukielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Usipingane nao. Tena mbaya zaidi ukaanza kuongea pembeni. Ni bora uende ukaulize. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nilikuwa nawaambia Team Jesus siku moja, ukitaka kujua roho ya upotofu inatenda kazi kwako, tutangaze hapa tuna ibada fulani, alafu useme roho wa Mungu ameniambia niende sehemu fulani. Hakuna, roho hafanyi hivyo kabisa, nakwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Mungu ni Mungu wa utaratibu, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Na tunajifunza hivi ili udhihirisho wake uendelee kuwa halisi. Inawezekana unakwama sehemu, inawezekana unasumbuka sehemu, inawezekana kuna namna furaha ya kamili ya maisha ya wokovu haipo ndani yako. Ni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe unajua tu unahudhuria kama dini, unakuwepo tu kama sehemu ambayo unatakiwa kuwepo, lakini hauna muunganiko na hiyo sehemu kwa sababu ya vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ipo neema ya Mungu katika kanisa lake, na wote ambao wanahusika katika kulijenga kanisa la Mungu wanafaidi hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote yule ambaye anapingana na lile kusudi la Mungu katika sehemu husika, katika kanisa husika, ile neema inampinga yeye. Usishangae, ndio maana Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa?
Unanielewa vizuri?
Hallelujah.
Unajifunza.
Hallelujah.
Tusimame. Thank you, Jesus. Kutengeneza maisha yako. Na kwa namna yako binafsi, Roho wa Mungu unajua amekuongoza. Amekwambia ni maeneo gani unatakiwa uweke vipaumbele, ni maeneo gani unatakiwa utilie mkazo, na vitu vya muhimu vipi vipe umuhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini pia leo tumejifunza kwa sehemu. Ni somo refu, ni vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza kuhusiana na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Vitu vingi tunaweza tukajifunza kuhusiana na utaratibu. Hata namna ya kukaa tu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini nimekuelezea hivyo kwa sababu ni vitu vya mwanzo, vinahusisha maisha ya kila siku. Na Roho wa Mungu naamini amekusaidia. Sasa nataka umuombe Mungu wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Muombe Mungu wewe kama wewe. Kama kuna sehemu unatakiwa utengeneze vizuri, tengeneze. Adhimia kwenda kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Inua mikono yako, anza kuomba. Ya maombi kwa ajili ya familia. Tutakuwa tunashughulika na vitu vingi kwenye familia yako ambavyo vinatakiwa vibadilike. Na Mungu ametupa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni wiki ya neema ya utawala.
Hallelujah.
Neema ya utawala.
Ya utawala.
Kwa maana ya kwamba tutatawala sio tu maisha yetu, hata maisha ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia vifanyike, vibadilike katika familia. Wiki tulikuwa na maombi haya mwezi wa 3 mwaka huu, na Mungu kulikuwa kuna shuhuda nyingi.
Hallelujah.
Lakini safari hii tena tutakuwa tunashughulika na familia. Kwa hiyo usikose. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Uwepo hapo ukiwa umejiandaa. Saa 10 kamili tutaanza ibada na saa 12 tutakuwa tumemaliza. Utukufu wa Bwana utakuwepo hapa na jeshi kubwa la malaika kwa ajili ya kushughulika na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana amekubariki sana.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.